Tangu mpira unaanza alikuwa na maamuzi ya ovyo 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 ovyo, ananyima Yanga goli halali lile. Yaani ni kama yeye mwenyewe amechoka Yanga kuwa bingwa. This moment fresh imeuma kwa sababu niko mbali, niko Mwanza, lakini Depu kanyimwa goli halali. Na kwa nini nusu fainali kama hizi zinakuwa hazina VAR? Mechi kubwa, michuano mikubwa kama hii, Kibendera anajiamulia mambo, unakataa goli dakika ya 118, unakataa goli. Yaani unakataa goli la Yanga dakika ya 118, goli halali kabisa. Ukiangalia hata picha ya marudio, angalia hata video hapo marudio, kipindi mpira unatoka kwa Dube, Depu alikuwa on target na mpira hujaguswa, inakuwaje offside? Hauna rebound kivipi? Yaani kivipi inakuwaje offside? Huu Kibendera akatumia akili gani kutafsiri hiyo sheria? Ila kiukweli Azam kakupigwa. Tuwapongeze Azam, mmepambana sana, na mkicheza na sisi mpambane hivyo hivyo, sio kucheza na Simba mnajilegeza, mcheza na Yanga mnakaza. Ila Kibendera.
All in all, haikuwa riziki yetu, haikuwa riziki yetu, haikuwa riziki yetu. Basi niseme hivyo, but kuna somo kubwa sana tumelipata hapa, somo kubwa sana. Tutumie nafasi tunazozipata, tutumie nafasi tunazozipata, tutumie nafasi tunazozipata. Tunatengeneza nafasi nyingi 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 sana, matumizi yake na nafasi zinazotengenezwa tofauti. All in all ndo mpira. Lazima tukubaliane matokeo. Tunashukuru mechi imeisha salama, wachezaji wametoka salama. Ya, tukutane kwenye NBC Premier League. Ndo mpira, lazima tukubali, ndo mpira. Ya, ndo mpira. Football. Na ndo maana unaitwa football. Ni mpira ambao ni mchezo ambao una matokeo ya kuumiza sana sana. Lakini all in all, kama ni mtu wa mpira inabidi uyapokee, uyakubali. Penye makosa turekebishe, penye mapungufu tuhakikishe tunaongeza uimara. Ya, football. Tukutane Dar es Salaam. Thank you Mwanza.
Oya wanangu wananchi, tumepoteza mechi ya CRDB, mechi ambayo kwa inatupeleka fainali dhidi ya Azam FC. Niwaambie kitu kimoja. Kombe hili tumechukua mara tatu mfululizo, si ndio? La CRDB. Kikubwa tuombe dua, na nina imani, sio dua, yani nina imani Simba hawezi kulichukua ile kombe, Makolo hawezi kulichukua ile kombe. Litaenda kwa Azam. Kalilini maneno yangu. Lakini kikubwa si tushapoteza ubingwa huu ambao kombe lake sio kubwa, ni dogo. Yani kimtindo, kwa sababu ni dogo kimtindo. Kwa hiyo sisi focus yetu ni kuchukua NBC Premier League. Niaminini mimi, Kolo achukui hilo kombe la CRDB, achukui Kolo. Focus yetu ni kumfunga Azam FC Zanzibari, na mechi zilizobaki tuchukue ubingwa wa NBC Premier League. Bas, na tunachukua.
Utopolo mmetukimbia. Mmetukimbia Utopolo. Toka lini Baka anachoma? Toka lini Baka akachoma kwa akampa adui? Toka lini? Mimi nimeweza kushabikia mpira. Sijawahi kuona hata siku moja Baka akachoma. Toka lini? Mmetukimbia. Je, kumkabali basa mchezo. Umkabe Nizeti ya Ulaya, uje umkabe Chama, uje umkabe Mpanzu mchezo. Mmetukimbia. Mngekuja. Yaani mngekuja tulikuwa tunapiga kipigo ambacho mjawahi kufungwa maisha yenu yote. Yaani mngejuta, mngejuta. Baka anachoma leo, watu wana kadi nyekundu jamani, dakika 65 mnakandwa nyie. Nyie ndio mnavua magoli. Leo Utopolo mnachekesha. Utopolo leo umechekesha sana. Mtu ana kadi nyekundu dakika, yaani nyie mlikuwa mtaki kabisa kukutana na Simba. Mtu ana kadi nyekundu nyie Utopolo mnavyowajua nyie chaka tu chaka, mnashindwa. Wachunguzwe mechi. Yanga wamecheza mechi fixed, wachunguzwe mechi. Yanga mmecheza mechi fixed, mchunguzwe. Kweli watu wana kadi nyekundu mnashindwa kufunga goli. Hii tunalalamika. Tulikuwa tumtaki Azam. Je, tulikuwa tunataka Yanga. Yanga umekimbia. Hii tunapeleka kwenye mamlaka. Yanga amejilegeza kufungwa na Azam. Yanga ni tawi la Azam, amejilegeza. Hii tunapeleka kwenye mamlaka. Baka toka lini anachoma? Baka toka lini anachoma? Toka nimjue mimi Baka hajawahi kuchomaga. Toka lini Baka anachoma? Yaani imerudishwa nyuma tu kamchomea mtu. Mmekimbia. Mmekimbia. Hata sisi ni people tutakutana. Yaani huwezi kukimbia Simba Sports Club ya Sai na maziwa na tende. Tutakutana tu. Hata ligi mwakani mnakimbia.
Mmekimbia Simba. Huyu Baka toka lini anachoma? Mimi toka nimjue Baka hajawahi kuchomaga hata siku moja. Yanga wachunguzwe, wameuza hii game. Utopolo, hii Simba hatari. Wewe umkabe Libasagwe, umkabe Nisetaula, umkabe Chama, umkabe Mpanzu, unafanya mchezo beki zako zote miaka imeenda, wachezaji wako wachaka tuchaka wale. Yanga hii Yanga wameuza. Kweli, yani dakika 65 mtu anapata kadi nyekundu mnashindwa kushinda game. Yanga na wajua mimi wanavyosaka watu. Utopolo bye. Tuko finali na tutabeba haya. Tunabeba makombe haya mawili msimu huu. Tutawashangaza sana. Hii Simba Sports Club itawashangaza sana. Msimu huu makombe haya mawili. NBC Premier League na FA kwa jumla.
Mashabiki wa Young Africans kipindi wanaenda kuangalia hii mechi, niliwauliza baadhi nikawaambia hivi, mnahitaji kombe gani? Nini kombe gani ambalo mnalihitaji kwa sasa hivi sana kati ya ligi kuu au UEFA? Niliwauliza hivi purposely kwa sababu najua hatima ya makombe haya mawili yalikuwa ameyashikilia Azam FC na bado moja ya ligi kuu ambao wanakuja kucheza siku ya Jumatano tarehe 24. Wengi walikuwa wananijibu wananiambia unahitaji ligi kuu. Kwa hiyo inawezekana hii mechi wakawa wamepoteza, lakini hawajaumia sana, ila kinachowauma ni kwa sababu wao ndio mabingwa watetezi wa hilo kombe. La the next game ni siku ya Jumatano. Unajua kwenye dabi kama hivi huwa tunasema hivi, inawezekana mkatai vizuri kwenye mbinu, lakini moja ya kitu ambacho kinaweza kubadilisha matokeo ya mchezo wa dabi huwa ni makosa ya timu au wachezaji, hasa kwenye swala la defending. Ukiangalia vizuri hii mechi imetuzalishia magoli matano ambayo yote yamefungwa kupitia aerial balls. That's why tunaweza tukazungumza kwamba leo kwenye kucheza mipira ya kichwa inawezekana kulikuwa na changamoto sana, hasa kwenye zile magoli yote manne, ukiachana na goli ambalo Young Africans walikuja kuliconcede la mwisho la tatu lilowapa ushindi Azam FC, ambalo kiliangalia ni ilikuwa ni communication tu, pengine ni communication kati ya Ibrahim Ahmad Bacca pamoja na Djigui Diarra, ikamkuta Kitambala then akafunga goli la tatu. Lakini all in all ilikuwa ni moja ya game nzuri ambayo nashindwa nianzie wapi, lakini nimempongeza sana Florent Ibenge. Jana kuna kitu alikizungumza kuhusu Young Africans players wake ambao wamekuwa wakifanya runs nyingi sana uwanjani. First half aliweza kuwakabili vizuri kwa kuitaka timu yake kukaa chini sana. Hata second half, hata kipindi chote nadhani amecheza hivyo. Hizi ili kufinya ile space na kutokuwanyima wachezaji wa Young Africans kufanya runs, japokuwa baadhi yao walikuwa wanalazimisha kama Peodoh Pacome Zouzoua. Tumepata moja ya mechi nzuri, nusu finali nzuri, na sasa hivi ni Mzizima Dabi kati ya Simba pamoja na Azam FC. Ila next game inayokuja ni Yanga dhidi ya Azam FC.